Baada ya kudhulumiwa goli ambalo ni la wazi kabisa katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, hatimaye sasa klabu ya Young Africans imeandika barua maalum kupitia kwa mwanasheria wake mkuu Patrick Simon kwenda kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, wakiitaka FIFA ichunguze goli lao na kama inawezekana basi hatua stahiki zichukuliwe, japokuwa haiwezekani tena kurudisha matokeo nyuma ama haiwezekani kumpa Young Africans ushindi na Mamelodi akapokwa ushindi, ila inawezekana kuzuia matukio kama haya, na ndio maana klabu ya Yanga imeamua kuandika official barua hii. Hii barua bwana ina mambo mengi sana. Kwenye barua hiyo ambayo Yanga wameiandikia kupitia kwa mkurugenzi wake mkuu wa sheria Simon Patrick, imewalalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini na kulalamika kupitia sheria namba 14 kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo, ikiwemo pia kitendo cha refa wakati kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kuhakikisha faulu ya mchezaji wa Yanga Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alicheza na kuonyeshwa kadi ya njano, lakini baadaye VAR ilimtaka akajithibitishe ili kama inawezekana badili maamuzi na kama anaweza kutoa kadi nyekundu ama ibakie hiyo hiyo ya njano. Kwa hiyo kwenye barua hiyo pamoja na mambo mengine, Yanga imeomba FIFA wachunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa rekodi za VAR na footage za mechi ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo wa Mamelodi Sundowns vilifanyika, na ikijidhihirisha basi kuna upendeleo, wanaomba CAF ichukue hatua kwa kila aliyehusika na pia iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio hilo kamwe lisijirudie tena kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF namba 14 kifungu namba 3. Mkurugenzi mkuu huyo wa sheria wa Yanga Patrick Simon alishawahi kuteuliwa na FIFA pia kwenye ishu za sheria za kuweza kusimamia mambo mbalimbali kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Ameongeza kwamba watahakikisha barua yao inafanyiwa kazi, na leo amethibitisha kwamba baada ya kutuma barua hiyo kwa njia ya email tayari imeshapokelewa na wanachosubiria ni majibu, alafu baadaye FIFA waanze kufuatilia ama waanze uchunguzi wa suala hilo. Hiki ndo ambacho kimejiri leo baada ya Yanga kunyimwa ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns na kushindwa kutinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ukiangalia hata media mbalimbali za Afrika ya Kusini, wengi sana wamezungumza kwamba goli lile ni halali. Hiyo tusubirie kuona sasa barua hii ya Yanga ambayo wameituma FIFA itajibiwaje na majibu yake yatakuja vipi. Je, waamuzi watachukuliwa hatua zaidi ama wale ambao wanaongoza VAR ama VAR controller watachukuliwa hatua ama kuna kingine ambacho kitafuata? Lakini kama kutakuwa kuna taarifa za upangaji wa matokeo wa mchezo huo, basi FIFA huwa haina dogo. Mara nyingi sana zinachukuliwa hatua stahiki ama hatua ambazo zitakuwa ni kubwa zaidi ama kufungiwa maisha.